Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Aliyekuwa rais wa Burundi Pierre Buyoya amefariki dunia kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Ethiopia imetangaza zawadi ya maelfu ya dola kwa mtu yeyote atakayetoa habari zitakazosaidia kukamatwa kwa maafisa wa ngazi ya juu wa kikosi cha ulinzi cha Tigray. Na zaidi ya wanafunzi 300 waliokuwa wametekwa nyara magharibi mwa Nigeria wameachiliwa huru. Ijumaa Desemba 18 mwaka 2020. Matumaini yetu kwamba hujambo, umekuwa na siku tulivu. Karibu katika matangazo ya Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika Duniani Leo, dakika 30 za habari kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Aliyekuwa rais wa Burundi Pierre Buyoya amefariki dunia kutokana na maambukizi ya virusi vya korona akiwa na umri wa miaka 71. Buyoya alilazwa hospitalini mjini Bamako wiki iliyopita akiwa anapumua kwa msaada wa mashine kulingana na familia yake. Alisafirishwa hadi Paris, Ufaransa jana alasiri na kuwasili jioni. Alifariki wakati gari la kuwabeba wagonjwa lilikuwa linampeleka hospitalini mjini Paris. Buyoya alijiuzulu kama mjumbe wa Umoja wa Afrika mnamo mwezi Novemba baada ya kuhukumiwa maisha gerezani na serikali ya Burundi kuhusiana na mauaji ya mrithi wake Melchior Ndadaye mwaka 1993. Buyoya ambaye ni Mtusi aliongoza Burundi baada ya kutoa madaraka kupitia mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 1987. Alijiuzulu mwaka 1993 baada ya kushindwa na Melchior Ndadaye Muhutu katika uchaguzi wa kidemokrasia wa kwanza, lakini wanajeshi wenye msimamo mkali kutoka kabila la Watusi walimuua. Kunradi alisaini mkataba wa amani wa Arusha mwaka 2000 kwa lengo la kumaliza mapigano ya wenyewe kwa wenyewe ambayo yalisababisha vifo vya karibu watu 300,000 kati ya mwaka 1993 na 2006. Aliondoka madarakani mwaka 2003 kwa kuzingatia mkataba huo wa amani. Wizara ya Ulinzi ya Ethiopia imetangaza zawadi ya dola 256,000 kwa mtu yeyote atakayetoa habari zitakazosaidia kukamatwa kwa maafisa wa ngazi ya juu wa kikosi cha ulinzi cha Tigray TPLF wanaotafutwa na serikali. Tangazo hilo limetolewa leo Ijumaa na Luteni Jenerali Asrat Denero ambaye amesema kwamba zawadi hiyo inalenga kuhakikisha kwamba watu hao wanaotafutwa wanakamatwa na serikali. Serikali ya Ethiopia ilitoa ilani ya kukamatwa kwa zaidi ya viongozi wa ngazi ya juu 60 wa kikosi cha Tigray mwezi uliopita. Ilani nyingine kadhaa zilitolewa dhidi ya maafisa wengine wa kijeshi wa zamani na wa sasa wa kikosi hicho. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alitangaza kumalizika kwa mashambulizi ya kijeshi katika eneo la Tigray baada ya wanajeshi wa serikali kuteka mji mkuu wa eneo hilo wa Mekele. Hakuna taarifa imetolewa na viongozi wa Tigray katika siku za hivi karibuni, lakini walikuwa wameapa kuendelea na mapigano hadi wanajeshi wa serikali kuu watakapoondoka eneo hilo. Haijulikani mahali walipo kiongozi kadhaa wa TPLF akiwemo mwenyekiti wake Debretsion Gebremichael. Zaidi ya wanafunzi 300 waliotekwa nyara wiki iliyopita katika shambulizi la kundi la wapiganaji kaskazini magharibi mwa Nigeria wameachiliwa huru. Wavulana hao wamewasili katika mji wa jimbo la Katsina ambako sherehe kubwa imefanyika kuwakaribisha. Katika video zilizoonyeshwa na televisheni za Nigeria, vijana hao wanaonekana wakishuka mabasi wakiwa wamejifunika blanketi. Hali yao ya afya inaripotiwa kuwa salama. Wavulana hao walitekwa nyara Ijumaa wiki iliyopita na watu waliokuwa wamejihami kwa bunduki kutoka shule ya sekondari inayomilikiwa na serikali katika kijiji cha Kankara, jimbo la Katsina. Walipelekwa katika msitu wa Rugu. Kundi la wapiganaji la Boko Haram lilisema kwamba lilihusika na utekaji nyara huo. Haijulikani iwapo wavulana hao wameokolewa katika operesheni ya kijeshi, lakini gavana wa jimbo la Katsina Aminu Bello Masari amesema kwamba wavulana 344 wameachiliwa huru.
The people of Katsina State, especially the parents and the general public for their support understanding and prayers, and to the press for making this not only a national issue but a global international issue.
Niruhusu nianze kwa kuwashukuru watu wa Katsina, hasa wazazi na jamii nzima kwa jumla, kwa msaada, kwa uelewa wao na kwa maombi. Nashukuru pia waandishi wa habari kwa kuhakikisha kwamba swala hili sio tu la kitaifa bali pia ni la kimataifa, kwa sababu tangu siku mbili tatu zilizopita tumefikiwa na vyombo vya habari vya ndani na vya nje wakitafuta habari, watu wakitoa ushauri, mapendekezo, namna ya kukabiliana na hali hii na kuhakikisha kwamba wavulana hawa wanarudishwa nyumbani salama.
Because since the last 2-3 days, we have been inundated with both national and international media seeking for information, people offering their own advice, suggestions on how to go about.
Tumefanikiwa kwa hili kwa msaada wa maafisa wa usalama.
Uingereza na Umoja wa Ulaya zimesaini mkataba wa muda wa sasa saa chache ili kuhusu mkataba wa biashara ili kuepuka kuingia katika mgogoro mwingine wa Uingereza kujiondoa umoja huo katika wiki mbili zijazo. Msimamizi wa mazungumzo hayo kutoka Umoja wa Ulaya Michel Barnier ameambia bunge la Ulaya mjini Brussels, Ubelgiji kwamba muda wa kusema ukweli umefika, akiongezea kwamba kuna njia ya kufikia makubaliano lakini njia hiyo ni nyembamba sana. Mazungumzo ya leo Ijumaa yanajiri zikiwa zimesalia chini ya wiki mbili kabla ya Uingereza kuondoka Umoja wa Ulaya Desemba 31. London na Brussels zimeonya kwamba huenda mkataba ukakosa kupatikana. Wakati wa kipindi cha mpito, Uingereza imesalia katika soko la pamoja la Umoja wa Ulaya na soko la forodha licha ya kwamba iliondoka rasmi katika umoja huo mwezi Januari mwaka huu. Kipindi hicho kinamalizika Desemba tarehe 31. Pande zote mbili zimesema kwamba zinataka kupata makubaliano kabla ya kipindi cha mpito kumalizika ili kuzuia vurugu wakati kumaliza kabisa ushirikiano wao Januari tarehe 1. Masuala yenye utata yanayojadiliwa yanahusu haki za uvuvi, kanuni za ushindani wa kibiashara na utawala.
Obviously, the UK's position is always that we want to keep talking if there's any chance of a deal. But we've also got to recognise that the UK's got to be able to control its own laws.
Ni dhahiri msimamo wa Uingereza daima umekuwa ni kwamba sisi tunataka kuendelea na mazungumzo ikiwa kuna uwezekano wote wa kufikia makubaliano, lakini pia tunatambua inabidi kwa Uingereza kuweza kudhibiti sheria zake.
It's what people voted for, and we've also got to be able to control our waters and our fishing rights. It's obviously also what people voted for, and no sensible government is going to agree to a treaty that doesn't have those two basic things in it, as well as everything else.
Hayo ndiyo mambo watu walipigia kura, na sisi tunabidi kuweza kudhibiti maeneo ya mipaka ya bahari yetu na haki zetu za uvuvi. Ni dhahiri pia hicho ndicho watu walipigia kura, na hakuna serikali yenye kufahamu mambo haya yote itakubaliana na mkataba ambao hauzingatii mambo hayo mawili ya msingi pamoja na mambo mengine.
Our door is open. We'll keep talking, but I have to say that things are looking difficult, and there's a gap that needs to be bridged.
Tutaendelea kuzungumza, tutaendelea, mlango wetu uko wazi.
The UK's done we've done a lot, I think, to
Umoja wa Mataifa umetangaza msaada wa dharura wenye thamani ya dola milioni 35 kwa raia wanaojikuta katikati ya mapigano katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia. Wanajeshi wa serikali wamekuwa wakipigana na wapiganaji wa kundi la ukombozi la Tigray TPLF tangu tarehe 4 Novemba. Umoja wa Mataifa unasema kwamba dola milioni 25 kati ya msaada huo zitatumiwa kununua dawa kwa ajili ya waliojeruhiwa na wagonjwa pamoja na chakula na maji ya kunywa. Na dola milioni 10 zilizobaki zitatumiwa katika kujenga makazi ya muda, vituo vya afya na visima vya maji kwa ajili ya maelfu ya wakimbizi waliokimbia na kuingia nchi jirani ya Sudan. Mratibu wa idara ya huduma za dharura wa Umoja wa Mataifa Mark Lowcock amesema migogoro ya aina hii ni vigumu kusitisha pale inapokuwa tabu kudhibiti mgogoro huo, na hivyo inazusha matatizo makubwa kwa maisha ya watu kwa muda mrefu. Qatar hii leo inaadhimisha siku kuu ya taifa kwa sherehe kubwa na gwaride la kijeshi licha ya kuwepo masharti ya kupambana na janga la korona na nchi hiyo kuendelea na mzozo pamoja na majirani yake. Disemba 18 ni siku kuu ya kuadhimisha umoja wa Qatar pale ilipoungana mwaka 1878 chini ya mwasisi wa taifa hilo la kifalme Sheikh Jassim bin Mohammed Al Thani, na tangu mwaka 2007 imekuwa ikisherekea kila mwaka sherehe hiyo. Sherehe za mwaka huu zimepunguzwa sana kwa kuandaa gwaride kubwa la kijeshi, maonesho ya ndege za kijeshi na fashfashi wakati wa usiku. Kutokana na janga la korona, wanaohudhuria sherehe ni wale walioalikwa peke yake, wengi wao wakiwa ni wafanyakazi wa huduma za afya na familia zao. Bunge la Cuba limemaliza kikao chake cha mwisho wa mwaka kwa kuidhinisha mageuzi makubwa ya kiuchumi ambayo yataanza kutekelezwa tarehe mosi Januari mwakani.
Kikao hicho cha siku mbili kiliongozwa na Rais Miguel Diaz Canel pamoja na katibu mkuu wa chama cha komunisti na rais wa zamani Raul Castro. Miongoni mwa mageuzi muhimu ni kusitisha mfumo wa sarafu mbili iliyokuwa ikitumika kwa miaka 25 nchini humo, kuongeza kwa kiwango cha chini cha mshahara pamoja na kupandisha bei za vyakula na huduma za maji na umeme. Serikali inatarajia mageuzi hayo mapya yatasaidia nchi hiyo kuimarisha uchumi wake ulioathirika sana mwaka huu wa 2020. Uchumi wa taifa hilo ulishuka sana kwa asilimia 11 mwaka huu kutokana na kupunguka kwa utalii na janga la corona pamoja na vikwazo vipya vilivyowekwa na Marekani. Na watu wawili wamefariki na nyumba kadhaa kuharibiwa kutokana na kimbunga kikubwa kilichopita katika visiwa vya Fiji kwenye bahari ya Pacific hiyo jana. Maafisa wa serikali wanasema ingawa kimbunga hicho Yasa kilichokuwa na nguvu za juu kabisa kilizusha wasiwasi mkubwa visiwani humo, lakini uharibifu haukuwa mkubwa kama ilivyohofiwa. Waziri Mkuu wa Fiji Frank Bainimarama alisema kwenye ujumbe wa video kimbunga kilikuwa na upepo uliokuwa unakwenda kasi za kilomita 345 kwa saa na watu waliofariki ni mtoto mchanga wa miezi 3 na mtu mwenye umri wa kati ya miaka 40 na 50. Kimbunga hicho kwa bahati hakijapita kwenye mji mkuu wa Suva pamoja na mji mkuu wa utalii wa Nadi.
Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, VOA. Leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya uhamiaji, mwaka huu umeshuhudia ongezeko kubwa la idadi ya wahamiaji kutoka Afrika wanaojaribu kwenda Ulaya kupitia Senegal, ikiwa ni pamoja na ajali kadhaa za meli ambazo zimepelekea mamia kufariki dunia. Kikundi cha Senegal kinachofanya kazi na watoto wa mitaani kinaelezea hatari za uhamiaji haramu na kutoa mafunzo ya ufundi ili kuajiri nyumbani. Mwandishi Alison Lekogo Fernandez ametuletea ripoti ifuatayo inayosomwa na Sunday Shomari.
Mohamed Kaba amekuwa akiishi katika kijiji cha Thiès kwa miezi miwili iliyopita. Asili yake ni kutoka Conakry, Guinea. Anafanya kazi kama mlinzi katika kampuni inayojishughulisha na nishati mbadala. Ndoto zake za kufika Ulaya zilipotea wakati aliposhambuliwa nchini Mauritania na kupoteza karibu dola 1,000 za Marekani alizokuwa amehifadhi kwa ajili ya safari hiyo.
Si j'avais investi avec l'argent que j'avais,
Kama ningewekeza pesa nilizohifadhi leo, najua vizuri sana kuwa ningekuwa katika hali bora zaidi.
j'allais juste envie de quitter et d'aller tenter ma chance.
Nilitaka tu kuacha kazi yangu na kwenda kujaribu bahati yangu.
Et aujourd'hui, je le regrette.
Leo ninajutia.
Aujourd'hui, si j'avais
Ikiwa ningekuwa na nafasi nyingine, kamwe nisingerejea huko kuzimu.
une autre chance comme celle-là.
Nyumbani Senegal, Kaba aligeukia kikundi kilichomsaidia wakati alipokuwa kijana wa mitaani, mpango wa majaribio karibu na Senegal La Crosse, ambao unapokea zaidi ya watoto 100 wa mitaani wenye umri kati ya miaka 3 hadi 25. Ni nafasi ya pili kwa watoto kwa kuwa na uhuru na uwajibikaji kupitia mafunzo ya useremala na uwashi na ushauri juu ya maisha ya jamii. Asubuhi hii mwanzilishi mwenza wa kijiji cha Cherif Ndiaye anaeleza hatari za uhamiaji haramu na hali ya maisha duni ya wahamiaji wa Kiafrika huko Ulaya.
On a accueilli pas mal de jeunes qui étaient en voie de
Tulichukua vijana wengi ambao walikuwa wakihama kutoka eneo dogo. Tunawapatia suluhisho hili mbadala la kuja kwanza kukaa nasi katika kituo hiki na kufaidika na mafunzo tunayowapatia ambayo yanaweza kuwa chanzo cha mapato hapo kesho.
Huko Thiès, Mohamed Kaba anampokea Fati Diop anayewatembelea hapo, ambaye anahusika na ujumuishaji wa kitaalam katika kijiji cha Marubani. Yeye huenda kila mwezi ili kumsaidia katika kusimamia bajeti yake na kufungua akaunti ya benki, lakini pia kumsaidia kujumuisha vizuri kijamii kwa kuimarisha uhusiano wa kifamilia.
Voit le parcours qu'il a eu.
Unapoona safari aliyokuwa nayo, hekaheka alizopitia, ambazo mpaka sasa anaweza kujitegemea, kuweza kujitunza. Hapo awali alinielezea kuwa ana biashara ndogo huko Guinea na mamake, anauza viatu. Ni jambo nzuri sana. Sio tu anajitunza mwenyewe, lakini kwa kuongezea yeye pia husaidia familia. Nadhani hilo ni jambo nzuri.
Ikiwa inafanya shughuli zake kwa zaidi ya miaka 25, kijiji cha majaribio mara kwa mara huwapatia karibu vijana 70 ajira kila mwaka, ikisaidia kuchangia katika uchumi wa eneo hilo na kukatisha tamaa wahamiaji haramu kwenda Ulaya.
Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Hii ni Kwa Undani. Tutazungumza na mwandishi wetu Kenneth Bwire
kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, Washington DC.
Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, VOA. Karibu katika sehemu ya pili. Jina langu ni Kenneth Bwire. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limefurahishwa na hatua ya serikali ya Kenya kuwapa uraia jumla ya Washona 1670 na watu wengine 1300 wasio na uraia walioingia nchini humo wakitokea Rwanda. Kenya sasa imewapa uraia watu 18,500, wengi wao kutoka makabila madogo madogo yasiyojulikana sana Afrika. Mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi, anaripoti kamili.
Imefika mwisho. Kila kitu ina mwanzo, iko na
Harakati za kupigania vyeti vya kutambuliwa kama kabila la Kenya hatimaye zimezaa matunda kwa jamii ya Shona. Mmoja baada ya mwingine wanakabidhiwa vyeti vya kutambuliwa, ikiwa mwisho wa juhudi zao za miaka 4 kutafuta vyeti hivi, na hili linadhihirishwa na furaha ya Joanna Dube.
Matatizo alikuwako, lakini si kwamba hakuna matatizo. Matatizo ya watoto kuzaliwa wana birth certificate, kwenda kwa masomo ni shida, ukigonjeka kwenda kwa hospitali ni shida. Inatakikana uwe na kitambulisho, hiyo kitambulisho hakuna.
Michael Kolisi kutoka jamii ya Shona ni mwingi wa matumaini baada ya kutambulika rasmi kuwa Mkenya. Kilikuwa kibarua kigumu sana kufanya mambo yake ya kimsingi bila cheti cha kuzaliwa au kitambulisho.
Wale watoto wangu na watoto wa watoto wangu sasa wako na nchi, wana mahali ya, wana njia ya kufanya zile, wana uwezo. Kwa sababu hata mimi saa hii kama vile ninafikisha kitu miaka 60 sasa naelekea, sina kitu naweza anza kusema nitafute namna, lakini ninashukuru kwa sababu sasa hata itanibidi nitafute passport. Mahali ilikuwa inasemekana ni kwetu, niende nikanyange, niulize hapa ndio kulitoka wazazi wetu ama ni wapi, nione nao niwaambie mimi ni mwenzenu, lakini mimi ni Mkenya, naishi Kenya.
Diana Gichengo kutoka shirika la kutetea haki za kibinadamu ambalo lilikuwa katika mstari wa mbele kupigania suala hili amepongeza serikali kwa kuridhia ombi lao la kutaka jamii hiyo kutambulika.
Tumeelezewa kwamba huo mchakato bado unaendelea, lakini tulitia bidii sana kujaribu kutafuta Washona wote. Idadi ambayo sisi tulikuwa tunaijua ni karibu 3,000. Sasa kwa hivyo wamepewa kama 60%. Lakini kuna idadi fulani, tuseme 30% ambao wameoleka na Wakenya. Kwa hivyo hao ni Wakenya wa kuzaliwa. So walipokuja tulikuwa tunawatuma nyumbani, sababu hao hawafai kusajiliwa, sababu tayari wamepata uraia kupitia mzazi mmoja ambaye tayari ni Mkenya.
Baada ya mchakato huu uliohusisha mazungumzo na hata maandamano katika majengo ya bunge pamoja na mjadala na viongozi wa jimbo la Kiambu nchini Kenya, zaidi ya watu 2,000 kutoka jamii ya Washona wanaweza sasa kutafuta stakabadhi muhimu za kitaifa kama Wakenya wengine. Washona waliwasili nchini Kenya kama wamishonari kutoka Zimbabwe, lakini hawakurejea kwao na badala yake wakaamua kuishi nchini. Wengi wao wanaishi katika maeneo ya Kinoo na Kiambaa katika kaunti ya Kiambu, ambako wanajishughulisha na kazi ya mikono kama utengenezaji wa vikapu na kazi ya useremala. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran Hubbah Abdi, taarifa njema. Chakula maarufu sana Afrika Kaskazini na Magharibi kwa jina couscous kimetambuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Sayansi na Utamaduni UNESCO Na kuorodheshwa miongoni mwa vyakula vinavyotambuliwa kama urithi wa kitamaduni duniani. Chakula hicho kimewasilishwa UNESCO na mataifa ya Algeria, Morocco, Tunisia na Mauritania, ambapo chakula hicho kinaliwa sana. Aida Isa anasoma ripoti kamili.
Pendekezo lililowasilishwa kwa pamoja na nchi hizo nne kwa baraza la UNESCO lilitoa hoja kwamba couscous haikosekani katika shughuli aidha ya kitamaduni au kijamii, hivyo kwa wakati mmoja ni chakula cha kawaida na spesheli. Wanaeleza kuwa couscous si chakula tu cha kawaida kwa sababu kinaliwa sana, lakini ni spesheli kwa kuwa kina jukumu maalum la kuunganisha watu kwenye mijumuiko ya kijamii ambapo chakula huletwa na kuliwa. Nafaka hiyo ya couscous ikiliwa peke yake haina mvutio sana, lakini pale unapopata kitoweo cha samaki au nyama na mchuzi na mboga zenye ladha, basi couscous huwa chakula kitamu kweli. Kila nchi kati ya hizo nne zinajivunia kuwa na couscous bora zaidi kuliko mwingine. Na hivyo mpishi kutoka Tunisia, Taib Buhadra, anasema nchi yake inajivunia sana upishi wake tofauti wa couscous, akisema wana aina nyingi ya nafaka hiyo na takriban kila nyumba ina aina yake.
C'est un plat amazigh, c'est un plat berbère d'origine. Donc les Berbères ont été toujours les premiers à être dans la région du Maghreb arabe, la Tunisie, l'Algérie et le Maroc, ainsi que la Libye aussi.
Ni chakula kizuri sana na kinaonekana na watu wa kabila la Berber. Wao ni wa kwanza katika kanda ya magharibi ya Afrika, yaani nchi za Tunisia, Morocco, Algeria na Libya. Lakini couscous bora zaidi ni ile kutoka Tunisia. Hata kwenye mashindano tulioshiriki na Morocco na Algeria, couscous ya Tunisia imeshinda tuzo nyingi.
Donc, mais au niveau de la compétitivité,
Kote katika kanda ya Maghreb, couscous pia inajulikana kama seksu au kuskuski au kesukesu. Ni chakula kikuu kama vile mchele au tambi zilivyo kwa watu wa Asia au ugali kwa watu wa Afrika Mashariki. Basi couscous nayo haikosekani kwenye nyumba ya watu wa nchi za Afrika Kaskazini. Katika kamusi za Kiarabu, nafaka hiyo ya couscous iliorodheshwa tangu karne ya 19, japo inajulikana kuwa ilikuwepo hata kabla ya hapo. Bahudra anaamini kuwa couscous ilionekana kwanza kwenye milima ya Atlas katika mwaka 2008 kabla kuzaliwa kwa Yesu, na sasa inauzwa duniani kote.
donc, ce qui fait, le couscous a su se vendre partout dans le monde.
Couscous inauzwa kote duniani na huwa anasema kuwa couscous imekuwa chakula kikubwa kuliko hata pasta.
Et je dis toujours que le couscous est devenu le plat universel par excellence.
Leo kuna hata mashindano ya dunia ya couscous huko Sicily, Italy. Ni shindano ambalo hushirikisha zaidi ya mataifa 10.
Même mieux que la pâte ou autre chose.
Hata Brazil kuna mashindano ya kupika couscous.
Mmiliki wa mgahawa kutoka Morocco, Hisham Hazum, alikuwa miongoni mwa wapishi wa kwanza wa couscous waliofurahia tuzo hilo la hadhi ya couscous kutoka UNESCO.
كنظن انه حان الوقت الكسكس المغربي ياخذ حقه عالميا، كما البيتزا معروفة عالميا، كما كاين des plats معروفين عالميا.
Nadhani muda umefika kwa couscous ya Morocco kutambuliwa duniani kote kama vile pizza na mapishi mengine yanavyotambuliwa, lakini ukilinganisha ubora wake huwezi kamwe kulinganisha.
ومن جيتي تقارن الجودة وتقارن les vitamines incomparable.
Kwa hiyo nawashukuru wale walioipatia nafaka hii utambulisho huu, japo kwa kuchelewa thamani yake, lakini nafaka hii inastahili utambulisho wa UNESCO.
يعني شكرا ان الناس انهم يعطيو لهذا الطبق هذا واخا متاخر، ولكن شكرا انهم فكروا انهم يعطيو.
Couscous hutayarishwa kutoka kwa ngano au shayiri na mara nyingine pia kutoka mahindi au mtama ambayo husagwa na kuwa semolina. Hii kisha hufanywa kama tembe ndogo ambayo huchujwa na baadaye kurowekwa majini na kisha kupikwa kwa mvuke. Wanawake hususan huwa na jukumu kubwa katika utengenezaji na upishi wa couscous. Wasichana nao sio tu hujifunza kupika couscous, lakini pia wanajifunza mbinu zote za utengenezaji wa nafaka hiyo na hata nyimbo zinazoimbwa wakati wa mchakato mzima wa utayarishaji wa couscous, kuanzia uzalishaji hadi upishi. Katika kanda lenye mgawanyiko, kuna matumaini kuwa utambulisho wa couscous na UNESCO kutaboresha hali na hadhi ya umoja wao. Aida Isa, VOA, Washington.
Tunaanzia basi moja kwa moja katika jiji la Nairobi, Kenya, ambapo siku ya Jumamosi litakuwa mwenyeji wa ufunguzi wa kampeni ya ligi ya mpira wa Spain La Liga inayojulikana kama Kick Out 2020. Tukio hilo ambayo itafanyika katika jumba la hifadhi ya taifa la Kenya ni miongoni mwa matukio 50 ambayo yameandaliwa na ligi ya Spain katika nchi 30 kote ulimwenguni kuadhimisha sikukuu kwa ajili ya mashabiki zao. Uzinduzi huo utafanyika katika nchi 8 za Afrika na Amerika, wakati Asia, Mashariki ya Kati na Ulaya itakuwa na matukio mengine 11 ya uzinduzi huo. Kwa wapenzi wa soka wa jiji la Nairobi, wataona sanaa ya mfumo wa 3D pamoja na maonyesho ya mitaani. Taarifa kwa vyombo vya habari inasema msemo wa Kick Out 2020 una lengo la kuadhimisha mechi tano kali za mwisho katika ligi hiyo ambazo zitachezwa baina ya Desemba 20 na Januari 10. Na salamu za pongezi zinamiminika kwa Robert Lewandowski ambaye ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa FIFA kwa mwaka 2020. Mchezaji huyo nahodha wa timu ya taifa ya Poland ametunukiwa tuzo hilo kufuatia msimu wa magoli 55 yaliyoisaidia timu yake ya Bayern Munich kujinyakulia vikombe vitatu vikubwa vya Bundesliga, ligi ya ndani na Champions League. Lewandowski ameungana na Mcroatia Luka Modric, kiungo wa Real Madrid aliyeshinda mwaka 2018 kama wachezaji pekee katika miaka 13 iliyopita kuwaweka kando Lionel Messi na Cristiano Ronaldo katika tuzo hiyo.
Mich wirklich sehr, sehr viel. Ich bin sehr, sehr stolz auf diesen Preis, weil
Najivunia sana kushinda tuzo hii. Ilikuwa jitihada ya timu nzima na tumeshinda pamoja. Ni heshima ya kipekee na kwa kweli nashukuru sana kwamba nimeweza kushinda tuzo ambayo imewahi kuchukuliwa na wachezaji wakubwa kama Lionel Messi na Cristiano Ronaldo.
Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amechukua tuzo ya kocha bora wa FIFA upande wa wanaume kwa mara ya pili mfululizo. Alikuwa akipambana katika tuzo hilo na Marcelo Bielsa wa Leeds United na Hansi Flick wa Bayern Munich. Bao la Zlatan Ibrahimovic katika mechi yake ya kwanza katika ligi ya MLS hapa Marekani akiwa timu ya LA Galaxy imetajwa kuwa bao la kihistoria katika ligi hiyo. Tuzo hiyo ni sehemu ya sherehe ya msimu wa 25 wa ligi uliomalizika wikendi iliyopita kwa timu ya Columbus Crew kujinyakulia ushindi wa pili wa ligi baada ya kuifunga Seattle Sounders kwa bao 3-0. Ibrahimovic alicheza misimu miwili na timu ya Galaxy ambako alijulikana kwa magoli yake ya kiajabu ajabu tu. Kamati ya Olympic ya Russia inasema uamuzi wa mahakama ya upatanishi wa michezo kuzuia maafisa wa ngazi za juu ikiwa pamoja na Rais Vladimir Putin kuhudhuria michezo ya Olympic haukubaliki. Mahakama hiyo Alhamisi iliipiga marufuku Russia kutoka mashindano ya kimataifa kwa miaka miwili ikiwa pamoja na michezo ya Olimpiki ya Tokyo itakayofanyika mwakani. Adhabu hiyo inakwenda hadi Desemba 16, 2022, ikiwa na maana kuwa Russia haitaruhusiwa pia kushiriki katika fainali za kombe la dunia la FIFA. Chini ya uamuzi huo, wanamichezo wa Russia wataruhusiwa kushindana, lakini sio kwa kuiwakilisha Russia. Naye bondia Canelo Alvarez anakiri kwamba pambano lake na bondia wa miaka 30 kutoka Liverpool Callum Smith ni la hatari. Smith anatambulika kama mchezaji bora katika uzito wa paundi 168 baada ya kushinda mfululizo taji la chama cha WBO. Canelo ambaye ni bingwa wa dunia katika ngazi nne tofauti, kwa wengi ni bondia anayejulikana kama bora kabisa ngumi kwa ngumi. Ameshindwa mara moja tu na Floyd Mayweather mwaka 2013. Bondia huyo wa Mexico atakumbana na bingwa wa WBA wa Uingereza, huku taji la WBC likiwa wazi huko mjini San Antonio siku ya Jumamosi. Na kufikia hapo nakamilisha meza ya michezo kwa leo. Jina langu ni Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.
Asante Shomari. Wakati Aida Isa alikuwa anasoma couscous, nikafikiria je, na ugali hauwezi ukafika kule UNESCO? Maana hapa ni saa 5 asubuhi hivi hapa DC. Nakunja jamvi la wikendi na Duniani Leo kwa sasa hadi wikendi ama wiki ijayo. Naitwa Kenneth Bwire, uwe na usiku mtulivu.
Ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives.
Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Haiti Adams Fitzpatrick.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangi Shaka.
It's time for Our